Pasaka njema kwa watu wote. Asante. Ungehesabu maovu yangu Baba, nani angesimama? I believe.
Karibu kwenye Ray Mika Gospel TV. We depend on each other.
E bwana, mambo vipi? Karibu ndani ya studio ya RMG Ray Mika Gospel TV, na kwa siku ya leo nimekuletea wimbo mzuri ambao utakwenda kubarikiwa nao. Kwa majina Ray Mika mwenyewe, nikiwa ndani ya studio nikikuletea nyimbo mbalimbali na kipindi hiki kitakwenda kukubariki. Basi leo tuelekee ngambo za huko mbali sana, tukiwa na kwaya ambayo inaitwa El Shaddai. I say wamefanya kitu kizuri sana, wanafanya kazi nzuri sana, na kwa leo tutakwenda kusikia baadhi ya kazi zao ambazo wanaendelea kuzifanya hapo, na utakwenda kubarikiwa. Usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine, maana muda huu ni muda wa burudani kwa wote. Asante sana, na tutakwenda kusikiliza baadhi ya mambo fulani fulani, na kama utakuwa la kuongea, basi usikae kimya, endelea kutufuatilia, endelea kutoa komenti zako upate kubarikiwa. I say asante sana. Basi tusikie kibwagizo kidogo.
I believe in you Jesus, you love me Baba. Sina shaka nawe Bwana, wachelela ubina milona
Wimbo huu ulifanya vizuri sana, na kwa leo nimeona vema tupitishe kwenye kipindi hiki cha burudani. I say Pasaka njema kwa watu wote. Asante. Ungehesabu maovu yangu Baba, nani angesimama? I believe in you Jesus. Sina shaka nawe Baba. You.
lela ubina milona bilongo byose epembwe ya
I say mambo vipi hapo? Bado mambo yapo nyuma. Yaani usikae kabisa kimya, endelea kuburudika. Leo ni Pasaka, endelea kutufuatilia mahali popote ulipo, ukiwa ndani ya gari, ukiwa sehemu ambako unaendesha gari lako, ukiwa kazini. E bana, endelea kutufuatilia, usikose. Twende nalo. Woo! E bana, usikose kusubscribe katika kwaya hii El Shaddai Bendi, inapatikana hapa Marekani. Woo! Labda wimbo huu haujui, wimbo huu unaitwa Tokembe Tomkembele, yani tumwimbie. Wimbo huu labda hujui title ya wimbo, inaitwa Tonkembele, yani tumwimbie. Tumwimbie nani? Tumwimbie Mungu. Hakuna mwingine wa kumwimbia isipokuwa ni Mungu. Basi barikiwa na sisi. Woo! Namuona kaka fulani hapa amepiga kuti nzuri. Tusiishie hapa tu, kuna mambo mazuri yako mbele. Basi twende na kibwagizo kingine, na usikose kusubscribe kwa ya hii. E bana, bendi hii inafanya vizuri sana. Kazi ambazo inazozifanya ni kazi nzuri kwa kweli, ni kitu ambacho kinavutia sana. Kwanza nikiangalia mtindo wa mavazi ambao walikwenda kuuvaa, yani walivaa vizuri sana. Nikiangalia mwanzo wa intro ya wimbo, walikwenda kupangilia costume nzuri, yani director amefanya kazi kubwa katika wimbo huu. Tutakwenda kufanya uchunguzi kidogo, na kama unavyoona tukiwa hapa ndani ya studio tuna mambo mengi ambayo tutakwenda kuongelea kwa siku tukiwa live sehemu zote ambazo unatusikiliza, ukiwa kazini, ukiwa sokoni, ukiwa barabarani, ukiwa hata nyumbani. Basi endelea kufuatilia, endelea kutusikiliza na Mungu atakubariki. Nikiangalia mwanzo wa wimbo kabisa, yani watu walivaa vizuri, waimbaji walivaa vizuri, sare ambao walivaa I say ilivutia sana. Inakamilisha wimbo ambao walikwenda kutoa ujumbe, yani tonkembele, yani tumwimbie. Hii ni lugha ya asili ambayo inasema tonkembele, yani tumwimbie. Tumwimbie nani? Tumwimbie Mungu. Na leo ni siku ya Pasaka, yani siku ya Easter. Wanakuambia ubarikiwe, tumwimbie Mungu, hakuna Mungu mwingine isipokuwa nani? Mungu tu. Basi tuendelee na burudani.
Sikia vyombo vimecheza vizuri sana. I say, vyombo vimeguswa. Sasa kuna wimbo mwingine ambao walikwenda kupiga vibwagizo kwa siku za hapa nyuma nyuma tu, yaani ilikwenda kugusa mioyo ya watu wengi. Wimbo huu unaitwa Dunia, Dhiki za Dunia. Yaani wimbo huu unaitwa Ziki za Dunia. Hii ni kazi ambayo ilikwenda kuifanya hapo nyuma na ilikwenda kufanya vizuri, hata kwenye mitandao ya kijamii inafanya vizuri sana. Basi usikose kusubscribe, kulike jamani. Utakosaje kuwabariki? Na walifanya kazi nzuri. Basi tuendelee kusikiliza nyimbo zingine. Wimbo huu unaitwa Ziki za Ulimwengu, yani Ziki za Dunia. I say wimbo unafanya vizuri sana. Nikiangalia hata location ambazo walikwenda kutumia, utafikiri wako Egypt, utafikiri wamesafiri Misri, lakini bwana vibwagizo vipo. Hii ni kazi ya director, hii ni kazi ya watu ambao walikwenda kupanga costume na kila kitu. Kwa hiyo endelea kuburudika. Maana Bwana kwangu ameshinda, vita kwema, imani nimelinda.
Napiga mbio ndugu yangu, na utazamia wokovu, wokovu ule mkuu, kama mwanariadha mashindanoni. Lengo langu nipate taji, taji ile ya uzima. Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
I say bendi hii ilifanya kazi kubwa sana, na tunapoangalia kazi ambazo wanaendelea kuzifanya, kwa kweli wanapambana vikali. Usikose kuwa subscribe, usikose kulike, usikose kushare kwa watu wengine. Wimbo huu ulifanya vizuri sana, mpaka leo unaendelea kufanya vizuri. Na kama ukiwa na kazi yako, basi endelea kuwasiliana nasi. Ukipiga simu yako tuandikie kwenye email address, tutakufikia mahali ulipo. Hata kama ukiwa state, ukiwa hata online, tuandikie kwenye email address RMG Ray Mika Gospel TV, hapo utakwenda kutupata kabisa, yani muda wowote, saa yoyote na wakati wowote. Na phone number ni hiyo ambayo unaiona hapo juu, ndio phone number. Usikose kutuambia, endelea kufuatilia mambo yetu, endelea kutusaidia na kushare kwa watu wengine, basi itakuwa ni baraka kwako na Mungu akubariki sana. Asante.
Sitokata tamaa, mimi nauona wokovu wako.
Basi huu ndio mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Endelea kufuatilia kazi za El Shaddai Band, yani kwenye mitandao ya kijamii, kwenye streaming zote kazi zao zipo. Usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kushare na kwa watu wengine ili wapate kuburudika pamoja nasi. Asante sana, ulikuwa nami Ray Mika na nikiwa ndani ya studio za Ray Mika Gospel TV. Na wewe ukiwa na nyimbo yako, ukiwa na albamu yako, basi tuandikie kwenye email address. Ni muda wowote, saa yoyote, tupo hewani, tutakujibu kwa wakati. Asante sana na Mungu akubariki. Basi uburudike tena.
Nimevipiga vita vyema, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, ni furaha yangu. Ulimwenguni mna muziki, lakini tajipa moyo.